Umeelewa hivyo?
Ndio.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati unafanya hiyo kazi?
Nimeenda nikiwa na miaka 8.
Ulikuwa unafanya kazi kwa miaka 8?
Ajira za utotoni.
Haya.
Kwa hiyo nimetoka kule nikiwa miaka 18 tayari.
Child labor.
Nimetoka kule 2021.
Kwa hiyo si alikuwa na makosa mengi huyo.
Child labor.
Ana makosa mengi. Utamwajiri vipi mtoto?
Yaani kuna hadi siku niliwaza sijui nijiue tu kwa sababu kuna siku yani unakuta saa nyingine vinazidi. Mtu umefanya kazi tangu asubuhi hadi damu zinatoka. Lakini bado tu.
Una miaka 8.
Nilikuwa naendelea kukua sasa.
Ah jamani. Nafikiri mmeelewa sasa kwa nini tunaweka hizi mada jamani, eh? Kwa hiyo mimi sitarajii dada anayetoka kwetu akapitia hivyo vitu. Ndio maana mnatakiwa mwe mnatupigia simu, mnatupa taarifa, msome mkataba ili itokee vitu kama hivyo tujue jinsi gani tunaweza tukamnyakua huyo bosi. Umeelewa jamani, eh? Hivyo vitu kwetu hapana. Sawa jamani, eh? Na hiyo ni kwa faida ya mwajiri, ni kwa faida ya dada. Ili tumlinde mtoto, lazima tumlinde mwajiri, lazima tumlinde dada. Kwa sababu victim, yani mhanga wa mwisho katika yote tunayoongea ni mtoto. Kwa sababu Ruth angeweza kutoa hiyo kisasi kwa watoto. Hiyo unasema wewe ulikuwa unawaza hata ujiue. Lakini ungeweza kumuua na mtoto huyo bosi. Kwa sababu huwezi kuchukua huo uchungu. Si umeelewana jamani? Lakini kingine pia ndio hiyo kuchukua, huwezi kuajiri watu wadogo, kuna vitu hawezi kudili navyo. Umeona? Kwa hiyo huyo bosi alikuwa na makosa mengi sana. Anyway, tuendelee. Nafikiri umejifunza kitu hapo, si ndio? Message imefika. Tuendelee.